Mwaka 2024 utaenda kuwa mwaka mzuri kwa Joeboy ambaye anauanza mwaka huu hivi karibuni kwenye career yake ya mziki na kuachia ngoma mpya baada ya kuachana na music label ya Empower ambayo alikuwa amesainiwa chini ya Mr Eazi. Kupitia mtandao wa Instagram, Joeboy aliachia teaser ya ngoma yake hiyo mpya ambayo inafahamika kwa jina la Osadebe ambayo inatarajiwa kuachiwa tarehe 16 mwezi huu wa pili. Career yake ambayo ilianza kufanya vizuri kuanzia mwaka 2019 baada ya kuachia hit single yake ambayo inafahamika kwa jina la Baby. Joeboy alikaa kwenye ramani ya mziki wa Afrika na bado anaendelea kukaa kwenye ramani ya mziki wa Afrika. Hiyo yote ni kwa sababu kazi zake zinakubalika, kwa sababu yeye ni msanii mzuri, lakini pia ni mwandishi mzuri wa nyimbo ambazo anaimba. Kupitia lebo yake ya zamani ya mziki ya Empower ambayo ilikuwa chini ya Mr Eazi, Joeboy alienjoy kuachia album mbili na EP mbili na alikuwa akifanya kazi chini ya lebo hiyo kwa muda wa takriban miaka 6. Alitangaza rasmi kwamba ataachana na lebo ya Empower baada ya kuachia albamu yake ya Body and Soul ambayo ilifuatiwa na EP yake ya Body, Soul and Spirit mwaka 2023, na ameanza 2024 kwa kuachana na Empower, na pia ametangaza kufanya kazi na Young Legend pamoja na Warner Music Group. Kwa hiyo ni safari mpya kwake Joeboy. Tunategemea kuona kolabo nyingi akiendelea kuzidondosha na wasanii tofauti tofauti kama alivyofanya na wasanii wa Bongo kama vile Zuchu na kuendelea kutoa mashavu kwa wasanii wengine wanaokuja. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow PMTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.